Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hili ni jibu la dadangu hapo juu alilouliza na litawafaa na wengine wenye matatizo kama yake. Utachukua kunazi. Ya kunazi ni dawa ya maradhi mengi, ila hapa nitataja mawili ambao madamu tumeingia katika tiba ya kunazi iliyoiva iliyovurujika, basi nitatoa na tiba nyingine kutumia ile ile kunazi. Tiba ya kwanza, mwanamke anaimea ndevu. Utachukua hiyo kunazi, utaifungua, huo ute utakaopata hapo utajipaka baada ya kunyoa. Utazinyoa zile ndevu kwanza, kisha utapaka ule ute wake. Utajipaka huo ute kwa siku 14, hiyo ni wiki 2 utajipaka. Na ute ule utajipaka kila unapokuwa uenda kulala usiku, unajipaka usiku peke yake ule ute. Inshallah biidhnillah zile ndevu na zile mizizi ya ile ndevu itapata kuondoka kabisa. Itayayushwa na itaondoka kabisa. Pia ute wa kunazi ni dawa ya mtu anayeugua pumu. Na kama mna mtu pale nyumbani waugua pumu, kunazi hiyo kunazi zilizoiva sana, unazitoa maganda kisha unazitumbukiza. Unachukua kunazi saba zilizoiva sana, unazitia katika glasi moja ya maji ya madafu. Glasi moja ya maji ya madafu, unazitia zile kunazi zako pale, unaziacha pale, unazisok. Unazisok kwa masaa 5. Utazisok for 5 hours. Kisha utampa yule mwenye na pumu. Hii dawa sio lazima iwe ile pumu imekuja ndo unywe. Unaweza kutumia hata kabla ile pumu haijakuja, ila bora zaidi kama itakuwa ile pumu imekuja, basi pumu haibishi hodi. Kwa hiyo ningependelea mwenye na ugonjwa wa pumu atumie hii dawa kwa muda wa siku 21. Kunazi hizo 7 changanye na madafu, maji ya madafu for 21 days, na inshallah biidhnillah pumu itakuwa ni yenye kuondoka. Na utakapokuwa unatumia dawa hii utaona kuna dalili ambazo utakuwa waziona katika choo chako, utakuwa choo kile kina kama ute. Kila ukienda choo utakuwa na kama ute katika kile choo. Ukishaona dalili kama hii, basi tambua ya kuwa dawa inafanya kazi, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuwa ni mwenye kuondokewa na ile pumu. Haswa inafanya kazi haraka kwa watoto wetu hawa miezi 3 hadi utakapokuwa umekuwa barobaro. Kwa wazee itafanya kazi, ila itapunguza makali ya pumu, haitaondosha kabisa. Maanake pumu, asikudanganye mtu, unapofikia uzeeni ugonjwa wa pumu kuondoka kwake ni vigumu zaidi, ila huwa inapunguzwa makali. Yani yale makali vile inavyokuja itakuwa sivyo inavyokuja, itakuwa inakuja kivingine. Kwa mzee ugonjwa wa pumu akitumia tiba hii itakuwa imepunguza makali, itakuwa haiji ile frequency kama ilivyokuwa ikija kila mara, bali itakuwa ni ile labda kukiwa baridi, upepo mwingi, lakini atakuwa ni ana uwezo wa kukaa katika mandhari mengine, mandhari kama ile kukaa mahali ambapo yani kwa akikaa ndo pumu inakuja. Lakini biidhnillah Mwenyezi Mungu atajalia shifa wote wenye na ugonjwa wa pumu.